Huko majumbani kuna mambo tutajisifu tu, kuchezea mie bwana, mimi nina watoto kama wewe. Una uhakika? Una uhakika huo? Mimi panya kama wewe ninao tele nyumbani kule. Wa kwako kweli, una uhakika? Siri wanajua wao kina mama kwamba kweli ni wa kwako au si wa kwako. Kwa ndio maana Allah akasema wale alladhina atainahumul kitaba, wale tuliowapa vitabu vya Taurati na Injili, yaarifunahu, wamjua vizuri Muhammad kuwa ni mtume wa haki, kama yaarifuna, kuliko wanavyowajua watoto wao. Maana watoto hawana uhakika uzuri. Unakubali tu kwamba mbona kafanana fanana na mimi, haya, lakini si hoja hiyo. Na saa nyingine unamuona hasa kwamba mbona huyu sura hii mpaka kwetu haipo, lakini tena unakubali tu, haya twende hivyo hivyo. Lakini kila saa nyingine ukimtizama unapata swali, wajiuliza, lakini vipi hapa?
Kuna mmoja mwalimu alimwambia mumewe, sema nimekupa tu wewe, akakaliwa, nimekupa tu, nimekupa tu.
Kapewa tu. Subhanallah, Allah atusikie. Lakini saa nyingine majeuri tu wanakuwa sio kweli, eh? Maana kuna mmoja mimi namfahamu, alimwambia mumewe kuna mtoto wa kike, akagombana naye akamwambia, wewe si mwanamme, si mwanamme, wewe si mwanamme. Lakini wamegombana. Akaba si mwanamme mimi, huyu mtoto kapatikana kama si mwanamme, huyu mtoto ni wako wewe? Si wa kwako, si wa kwangu, si wa kwako. Ugomvi mpaka wakaacha. Lakini kikweli yule mtoto ni wa kwake, ni matusi tu, kaamua kutaka kumtukana nani mwenzake na kumdhalilisha kwamba aonekane si mwanamme. Lakini haya yafanyika na ni hatari, na hatari ilikwenda sema yule mwanamme aliyekataliwa kuambiwa si mwanawe ni mwanamme aliyekuwa na ubinadamu. Yule aliyepewa tundumio si kama mie na weye mwenzangu. Yeye aliachana naye na kweli akawa hana habari na yule mtoto, maana kaambiwa na mamake si wa kwako. Na akawa akienda basi anatolewa maneno mpaka akakatisha kuenda, lakini mwenyewe akawa anaamini huyu ni mwanangu. Yule mtoto kakua mpaka akawa mkubwa maskini, ikafikia kuposwa, ataka kuolewa sasa. Naona dhulma hiyo. Sasa kuna watu wanaojua, ikabidi wakalifuatilia lile. Yule mama moja kwa moja anataka kuolewa, kenda kwa kadhi yeye, kwa sababu ndiyo hana baba. Lakini watu wanaolijua lile walikwenda kwa kadhi, wakaenda wakamwambia kadhi, umeletewa mkenge, huyu mtoto ana babake na yuko hai na twamjua sisi, ila tu huyu mama ana ukorofi wake mpaka leo anaamua huyu mtoto kumkosesha haki zake. Kadhi ikabidi amuite yule baba. Yule baba akakubali, kama wewe wakubali na mimi. Akenda akaozesha mtoto wake. Ndio nikasema mwanamume aliyekuwa na kidakatonge cha kweli kweli. Maana shekhe, si wengi tuwaweza kubeba hilo. Yaani mwanamke akuletee dharau kwenye watu mpaka anatangaza wewe si mwanamme, wala huwezi, huna uwezo mimi wa kunizalisha wewe, huyu si wa kwako. Wewe wamkubali huyo mtoto kweli? Unaamua kususa tu, na hata ukiitwa hiyo siku ya siku unasema mimi tumemalizana zamani, sina huyo mtoto. Lakini kamkosesha haki zake muda mkubwa sana kwa mzazi wake. Kwa hiyo mengine yatokea Sheikh Jabiri haya, mtu akamwambia huyo si nimekugaia tu, na wengine wakubali kugaiwa. Maana pia namkumbuka yuko mmoja nilihadithiwa kaoa lakini Mwenyezi Mungu kampa mtihani ya kwamba hana uzazi. Inasemekana huyo mwanamume kaoa hana uzazi, basi wamekaa wamekaa siku nyingi na mpaka leo wako pamoja.
Kaja kubeba ujauzito. Tena baya zaidi kwamba yule mwanamke alipoolewa yeye ndo akawa anatangaza kumtangazia mume, mume yenyewe sijui gari haliwaki, mnanifahamu nyie, sijui na akatangaza imeenea kote kwamba mume gari haliwaki, hana gari haliwaki, na hivi na hivi na hivi na hivi, kisha mtangazia sana. Basi kakaa, alafu kaja kubeba ujauzito. Alipobeba ujauzito sasa anaulizwa, sasa wewe umenitolea wapi? Na huyu ndio gari haliwaki. Na yasemekana kweli haliwaki kweli. Sasa na wale wazee wa mwanamme wanamuuliza mtoto wao, vipi, mbona wewe uko hivi na mbona sasa kuna mtoto? Na jamaa anamlea mtoto tena mbimba kwa furaha zote. Nasikia aliwahi kusema, sasa mimi nimegaiwa nafanyaje? Namtupa. Kwa maana kamkubali, maana inaonekana uhakika yeye wa kupata mtoto anajua hana. Sasa kapata mtoto wa kugaiwa bure, anamfurahia kabisa, si mtihani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wapo wanaishi pamoja. Allah atustiri. Kwa hiyo yule mwanamke bora ingenyamaza, ingekuwa afadhali, eh? Watu wengeficha aibu kidogo ijulikana. Lakini sasa umejitangaza mwenyewe, umemtangazia mwenzako, leo unakutikana unazaa mtoto, inakuwaje? Ndio watu wanajiuliza imekuwaje? Kwa hiyo watu wote wajua kwamba ina maana yule si wa kwake. Ungenyamaza kimya, watu wengejua tu mjukuu wetu, mjukuu wetu, mjukuu wetu. Lakini sasa upande wa wanaume wanajua fika kwamba huyu si mjukuu wetu. Kwa unakuta mtoto yule hata akienda huku ubabani watu hawana bashasha naye, kwa sababu wanajua huyu si wa kwetu, tumeletewa tu. Lakini baba mwenyewe anakubali wala hakatai.